Wasikilizaji wote wa redio wote, ndugu jamaa na marafiki, familia ya Gardner G Habash, watangazaji wa Clouds FM na wadau mbalimbali, poleni sana. Msiba huu sio wenu nyinyi, ni msiba wa Tanzania wote pamoja nami. Lakini napenda niseme, wakati tunajitafakari katika msiba huu wa Gardner G Habash, tujitafakari kama na wewe hapo ulipo unaweza kuzikwa au kukimbiliwa na watu kama hawa. Gardner alitengeneza maisha yake. Hakuwa mkubwa sana, hakuwa mdogo sana, lakini alikuwa kimbilio la watu. Na ndio maana kila section hapa unaambiwa kwenye Chama cha Mapinduzi, unaambiwa kwenye Precision, unaambiwa kwenye mpira. Ndio maana ya kuishi na watu vizuri. Jitafakari wewe uliokuwepo hapa. Sisi ukidondoka leo tutakuja au umevimbirwa na kile ambacho Mungu amekupa kwa muda? Gardner hajawahi kuvimbirwa na kauli, alikuwa anaongea vizuri, na ndio maana sisi na wenzetu hapa kina Kimbau na nani tuliposikia msiba wa ndugu zetu au wa kaka yetu au wa rafiki yetu, tukasema haiwezekani, tutaanza hapa mpaka Rombo tutafika. Lakini tukajikuna pale panapostahili, tukasema Gardner sio mtu wa chini chini hivi, Gardner ni mtu wa anga, lazima apae na anga. Nimshukuru Matindi na wadau wengine wote tulipowakimbilia na kugonga hodi na kamati ya Clouds FM kwa kutupokea. Lakini mwisho kabisa ni waombe wasanii wenzangu, ndugu zangu, marafiki zangu, hapa hakuna anayejua kesho. Kifo kipo karibu na wewe dakika yoyote, saa yoyote. Tuishi vizuri na watu, tujenge mahusiano mema na tushirikiane kwa kila jambo na kukimbiliana. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na Mungu amweke mahali pema GGGG Habash. Tumpigie makofi Gardner G Habash kwa pamoja. Asante.
Tunapenda kutoa pole zetu kwanza kabisa kwa familia ya Gardner yote kwa ujumla, lakini wafanyakazi wote wa kampuni ya Clouds Media Group, bila kusahau tasnia yote ya habari, lakini pamoja na entertainment kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu Gardner Captain alikuwa ni all around. Nani ambaye hajui Captain? Ni sauti ambayo tulikuwa tumeizoea sana. Sisi kwa upande wetu wa MultiChoice, matangazo karibia 90% yote yalikuwa na sauti ya Gardner. Gardner hakupokea tu labda maelekezo ya nini cha kufanya, lakini alikuwa anashiriki kwenye kubuni, kushauri na kusema tangazo liende vipi. Gardner aliweza kuown products zetu nyingi sana, lakini kwa kiasi kikubwa sana nakumbuka wakati tulipoleta decoder ya Explorer, Gardner yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kututafuta na kusema mimi nataka ni own hii, ina vitu vingi sana na watu hawavifahamu. Tukalikubali wazo lake na kwa kweli aliitendea haki. Gardner alikuwa na uwezo wa kuichambua na kuizungumza, na kwa sauti yake ile hakuna ambaye hakuweza kuitambua, na tuliona majibu yake kwa jinsi ambapo bidhaa iliweza kukubalika kwenye jamii. Gardner kwa upande wangu binafsi alikuwa rafiki. Hakuna mtu ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa namjua mimi, lakini ni very simple, humble kama Gardner G Habash. Kwa kweli, kwa binafsi yangu napenda kuungana na wenzangu wote kusema tumefikwa sana na msiba huu, tumesikitika sana, lakini na mimi binafsi napenda kuunga mkono maneno ya kaka yangu Sebo kusema tusherehekee maisha ya Gardner. Gardner amefanya mengi, ameacha alama. Siku za karibuni tumekuwa tukikumbushwa kwamba maisha yetu haya ni hadithi tu. Sasa tunaitaka hii hadithi yetu iwe vipi. Kwa hili ni somo jingine kubwa sana ambalo tumelipata kwa ndugu yetu Gardner.